Anatakiwa kuwa mwadilifu na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu amepewa dhamana ya kuwatumikia wananchi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anapaswa kuwa mzalendo. Yeye ndo anatakiwa awe mzalendo namba moja katika eneo lake la kazi. Lakini pia atakuwa mwadilifu na mfano wa watumishi wa umma, watumishi wa bunge, watumishi wa mamlaka kwa maana ya mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sharti jingine, huyu kiongozi hatatumia cheo chake kwa maslahi binafsi au ya familia yake. Kwa hivyo amepewa cheo hicho ili aweze kuwatumikia Watanzania na wananchi wengine kwa ujumla. Lakini kuna sharti jingine, anapaswa kulinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Hatutegemei kuona kiongozi amepewa nafasi ya kuweza kutumia rasilimali za umma kwa ajili ya mambo ya umma, lakini akaenda kufanya shughuli zake nyingine. Kwa mfano, kutumia magari kwa ajili ya kwenda shambani, kutumia madereva kwa ajili ya kuwatuma kwenye shughuli zake binafsi. Hiyo kwa kweli hapana, hairuhusiwi.
Okay, sasa watu watajuaje, nyie kama watu wa maadili watajuaje kama huyu mtumishi wa umma anafanya vitu vya namna hiyo?
Aha. Sisi tuna vyanzo vingi vya kuweza kutupatia taarifa. Moja kabisa ni wananchi wenyewe. Wananchi wanasisitizwa wanapokuwa wanaona kiongozi wa umma anatumia hizi mali kwa manufaa yake binafsi, basi watoe taarifa kwetu, alafu sisi tutakwenda kufuatilia na kuona kwamba je, kuna ukweli wowote kuhusiana na hilo eneo ya.
Okay.
Yeah. Watajua kupitia matendo yake, kupitia huduma anazozitoa kwa wananchi. Watajua kabisa kwamba huyu ni mwadilifu ama si mwadilifu. Na tunaendelea kuwasisitiza kwamba wanapokutana na hali kama hizo, basi hao malalamiko yalete kwetu, na sisi tumepewa jukumu la kuweza kufuatilia viongozi. Na tumepewa jukumu hilo kisheria kabisa. Ukiangalia kanuni ya 9A inasema kwamba Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma inapaswa kusimamia kiongozi kusaini ile hati kwanza. Lakini kanuni ya 9B inaelekeza kwamba tutakuwa tuna jukumu la kumfuatilia kiongozi kuona je, anatekeleza hii ahadi ya uadilifu ama la. Yeah. Tumekuwa tukifanya hivyo. Sisi tunachokifanya tunapokuwa tumekutana na hali kama hiyo, kwanza tuna moja ya jukumu letu ni kuanzisha uchunguzi dhidi ya kiongozi, si ndio? Tukishamaliza kufanya hivyo, kama tutaona kwamba kiongozi amekiuka, tunachokifanya tutamburuza katika baraza la maadili. Ehe, tutamburuza katika baraza la maadili, atakwenda kufanyiwa uchunguzi wa kina. Mara baada ya kufanyiwa ule uchunguzi wa kina, ripoti itaandikwa alafu itapelekwa kwa mamlaka husika. Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo anachukuliwa hatua za kisheria.
Ziko ambayo anakuwa amefanya, lakini moja anaweza akapewa onyo, sawa eh? Lakini mbili anaweza akashushwa cheo, lakini tatu anaweza akavuliwa madaraka. Kwa hiyo hivi tunapokuwa tunaona kwamba viongozi mara wamehamishwa, mara wamevuliwa madaraka na vitu kama hivyo, sekretarieti iko kazini.
Okay.
Yeah.
Tuko kwenye mwongozo wowote, kiongozi akikiuka kuhusiana na masuala ya jinsia anachukuliwa hatua ama kwenu inataja kwa namna gani?
Siku 16 ni kweli, na hilo swala ni general. Halifanywi na sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma peke yake.
Naam.
Kuna maeneo mbalimbali ambayo wanakemea hiyo hali. Lakini na sisi kama sekretarieti hatujakaa nyuma, bado tuko na tunaendelea kusisitiza kwamba viongozi wanatakiwa wapinge hiyo hali, lakini sio kwamba viongozi waweze kuhamasisha hiyo hali katika maeneo yao. Naweza nisiwe na sentensi ya moja kwa moja kuhusiana na mwongozo, lakini mwongozo nina uhakika kabisa kwamba utakuwa unakataza kiongozi kujihusisha na masuala hayo, lakini pia kiongozi anatakiwa awe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anapinga hiyo hali, kwa sababu unapokuwa kiongozi maanake nyuma yako una watu wengi. Unaposimama kwenye chombo cha habari na kuweza kukemea hilo jambo, maanake unakuwa umeokoa Watanzania wengi kwa nafasi yako ya. Jambo ambalo mimi naweza nisema kwa jamii ya Kitanzania ni kwamba Huko katika maeneo yetu tuko na viongozi wa umma. Tusiwachukulie tu, tusiwe tunaona tu viongozi wa umma wanapita bila kuwafuatilia. Tunatakiwa tuwafuatilie na kujua nyenendo zao, kwa sababu wako pale kwa ajili ya kuwahudumia ninyi wa Tanzania. Sasa kiongozi atakapokuwa anafanya mambo yake jinsi anavyoamua mwenyewe, mnakuwa hamtendewi haki. Pale mnapokuwa mnaona kuna changamoto, basi tujaribu kuwasiliana. Sisi Sekretarieti Maadili tuko kwa ajili ya kufuatilia tabia na mienendo ya viongozi wa umma. Tunasema kwamba viongozi wa umma wamepewa dhamana ya kusimamia utekelezaji wa shughuli za serikali kwa uadilifu ili kuleta maendeleo endelevu kwa wananchi wote. Wajibu wao mkubwa ni kuhakikisha kuwa wanazingatia viapo wanavyoapa wanapopatiwa madaraka ili kusudi la serikali la kuleta maendeleo litimie. Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma itaendelea kutekeleza jukumu la kusimamia utekelezaji wa kiapo cha uadilifu kama jukumu lake la msingi. Yeah.